Hii ni Wasafi Media na mimi ni Juliet Garabali nikiripoti kutoka wilayani Mafia mkoani Pwani, ambapo baadhi ya kina mama wa kisiwani Mafia wanaofanya biashara kwa kuchukua mikopo katika taasisi zisizo za kiserikali maarufu kwa jina la Kausha Damu wamelalamikia vitendo visivyo vya kiungwana na vya udhalilishaji wanavyofanyiwa pindi wanapochelewa kulipa madeni yao. Kina mama hao wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo wakati wa kikao cha wafanyabiashara hao, wameeleza wamekuwa wakitukanwa na kupigwa majumbani kwao kinyume na sheria za mikopo.
Deni la 150,000 na nikalipa shilingi 68,000.
Ilikuwa deni lilikuwa 150,000.
150,000
Ehe. Ukalipa 68,000.
Nikalipa 68,000. Kulipa 68,000, hawa mabwana alikuwa ananifuatilia sana. Nyumba nilokaa mimi nilihama. Wakawa niona, wakawa wananitafuta njiani kama mwizi. Na wanasema akiniona wananipiga. Akaja mdhamini wangu Fatuma jina yake, anakaa Majengo. Ambia wale waliowakopa wanakutafuta na mpaka hivi wanataka dhamana zako. Na una deni mpaka sasa hivi la 115,000. Kaambia sawa, mimi sikubali kulipa deni la 15,000. Nataka makanida, itabidi tupigane mahesabu ili tujue tunadaiana shilingi ngapi. Wakanitafuta mpaka wakaniona. Mwanangu alikunywa mafuta ya taa, nilazwa hospitali na tukakutana na hizo habari wanazijua. Lakini wakagoma, wakataka achukue dhamana zangu ambapo godoro, kiti cha mito mitatu na thamani ya 300,000 na meza ya kaule na thamani ya 140,000. Sikupinga, wakaenda kumchukua mwenyekiti wa kitongoji wa wilaya hii ya Kilindoni. Wakaja pale tukaelewana vizuri, mimi naendelea kulipa. Lakini hata hivyo nashangaa akaniandikia meseji za matusi katika simu yangu zipo.
Hiyo.
Lipa lipa ikabakia hela 50,000.
Aha.
Siku ya Jumapili saa 5 ya mchana walikuja watu watatu safari yao, akiwa yule na mwenziwe na baba yule pale.
Aha.
Walipokuja pale wakanambiaje, mama, tunataka hela yetu shilingi 80,000. Nikamwambia mimi sikatai, kweli nimekopa na sio nimekopa hapa, nadaiwa, maana mkopaji mzuri, niongee ukweli tu, lakini mimi nadaiwa 50 tu. Kwa hiyo niache mimi 50 nitailipia kidogo kidogo, kwa sababu kulinyuu tena mkopo kurudia kaisha damu mimi sitaki tena. Na nyinyi mmekuja, simuoni mwenyekiti, simuoni mtendaji, simuoni mtoto, mmekuja baada nyinyi mnaniambia munipe dhamana. Inawezekana? Sasa mimi nachokuombeni, niacheni vitu vyangu nikusanye kwa kitanda mnachokitaka na godoro. Baadaye mumwite mwenyekiti aje hapa mje kuchukua vyombo vyenu. Hakuna habari za mwenyekiti, hakuna habari za nini. Ingia ndani unipe dhamana. Basi alinitia tu roba, akaniingiza ndani.
Sijui huyu mkamate.
Nikamwambia mimi mwana, hujui kama unanifedhehesha saa hizi asubuhi, ndani mwangu sijafanya kitu chochote.
Chacha naye tena ndani. Achukue simu.
Uone kama unanifedhehesha? Nasema toa godoro, toa kitanda. Akawaita wale, wakaingia ndani, wakakunja godoro, wakatoa nani chaga la kitanda. Mimi naangalia tu. Kisha ikabidi kile kitanda yule bwana anakipopotoa. Nikamwambia kitanda usikipopotoe, kitanda pana zipo, inabidi kifunguliwe tu vizuri.
Kutokana na malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Mafia Aziza Mangosongo alifuatilia malalamiko hayo na mara baada ya kuthibitisha kuwepo kwa kadhia hiyo kwa wanawake, amezifungia taasisi zote zisizokuwa na leseni na kuwachukulia hatua wale wote waliojihusisha na vitendo hivyo. Aidha, mkuu huyo wa wilaya Mafia ametoa wito kwa wananchi kuacha kukopa mikopo ya kuwaumiza na badala yake wafuate taratibu katika taasisi za fedha na serikali.
Kama hujawasilisha leseni kwa afisa biashara, huna uhalali wowote wa kufanya kazi Mafia. Tuelewane hapo. Kwa hiyo wale ambao hawana leseni, hujakata leseni popote, hauna mpaka sasa hivi, unatakiwa ufungashe virago. Sinaeleweka? Kampuni yoyote ambayo haina leseni hapa, sihitaji ifanye biashara hapa. Kampuni yoyote ambayo haijakata leseni, sihitaji iende kwa mwananchi kumdai fedha.
Afisa biashara upo, nahitaji taarifa zao kesho asubuhi. Sawa? Na kama ikitokea kuna kampuni haina leseni na haijafika ofisini kwako, inaendelea kufanya biashara huko, taarifa tuipate mapema, tuichukulie hatua. Hilo la kwanza. Lakini unapofika sehemu unatakiwa upige hodi. Nyinyi mmefika hapa, kampuni zenu mmeanzisha mabranchi huko manini manini, afisa biashara anawaita hamwendi, mkurugenzi hawajui, hamjajitambulisha kwa mkurugenzi, hamjajitambulisha kwa mkuu wa wilaya, hamjajitambulisha kwa diwani, popote mpo huko tu mnafanya kazi. Mnafanya kazi na nani? Mtendaji wa kijiji. Hizi kampuni zikija kwenye kijiji chako, kama hawajaanzia kwa mkurugenzi, hawana kibali, hawana kibali cha afisa biashara, sitaki kupokea kampuni, tadili na wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa wasiendelee na biashara mpaka wapate kibali kwa mkurugenzi. Uko sawa? Inyooke hivyo. Sema hivyo nafikiri mnanielewa. Hata kama mna kibali cha BOT, natakiwa mfanye kazi Tanzania nzima. Kuna watu wanapata vibali na wakifika sehemu wanakuja kujitambulisha, wanakuja kugonga hodi, wanakuja kusema walichokujia ni nini, wanachofanya ni nini, na sisi tuwajue ofisi zao ziko wapi. Lakini nyinyi mnaitwa na afisa biashara mnakataa, mnajikuta nyinyi ndio wenye mapembe. Hicho kitu hakipo. Na huko naona mnaambiana, hela zimejaa Mafia. Ukienda kule, wale wananchi wao wanawachukua tu hela zao kirahisi. Sio kwa hivi mnavyofanya.